Sisi kwa Tanzania nimewaeleza tumepiga hatua kubwa katika kuhakikisha kwamba mwanamke professional kwenye ardhi ana nafasi. Kwa sasa kama mnavyofahamu tuna naibu katibu mkuu Wizara ya Ardhi ambaye pia ni mwanamke. Tuna makamishna wasaidizi wa ardhi kutoka kwenye mikoa mbalimbali ambayo ni wanawake, lakini tumeshawahi kuwa Wizara ya Ardhi imeshawahi kuwa na makatibu wakuu ambao ni wanawake. Tushakuwa na Mama Sijaona, tushakuwa na Mama Mwanyika. Kwa hiyo sisi kwa Tanzania tumepiga hatua. Kwa hiyo nao wana kubwa la kujifunza. Kuna nchi ambayo kama mmejionea hapa bado hata land ownership ya wanawake ni ngumu. Lakini sisi tumepiga hatua sana katika swala zima la ardhi. Kwa hiyo wana mengi ya kujifunza kutoka kwetu sisi hapa Tanzania. Lakini vile vile watakutana kujadili masuala mbalimbali ya namna ya upangaji wa miji yetu, namna ya matumizi bora ya ardhi, ambayo watapokuja na maazimio yale wataleta kwenye serikali zetu mbalimbali, kwa maana ya nchi walizoziwakilisha ikiwemo sisi Tanzania. Na tutapopata maazimio yale, basi tutaona ni yapi ambayo tunaweza tukayachukua na kuyafanyia kazi na ni yapi ambayo tunahitaji labda dialogue zaidi. Kwa hiyo tunasubiri tuone baada ya mkutano huu yale ambayo watakuja nayo, lakini kubwa ni tunashukuru sana kwa mkutano huu kuletwa hapa Tanzania. Wito ni kujua haki zao, kwa sababu kwa sisi haki ya mwanamke na mwanaume ni sawa kwenye ardhi, hatubagui. Kwa hiyo ni kufahamu haki zao za ardhi, lakini vile vile kufahamu wajibu wao katika ardhi. Vyote kama wanaofanya kazi kwenye sekta ya ardhi, lakini kama vile vile wamiliki wa ardhi. Kwa hiyo kuna mengi ya kuweza kuyachukua kutokana na kongamano hili la kwanza la wanawake wataalam katika sekta ya ardhi.
Kwamba zamani taaluma hii ya ardhi ilikuwa ya wanaume tupu. Mimi mwenyewe nimesoma chuo kikuu ardhi, wakati kilikuwa kinaitwa Ardhi Institute, na darasani mwangu kulikuwa na mwanamke. Mwanamke wa kwanza amegraduate kama surveyor, mimi mwenyewe nikiwa mwalimu. Na sasa hivi karibu nusu ya darasa ni wanawake. Kwa hiyo juhudi zinazofanyika ni kubwa, na kuna wakati fulani idadi ya wanawake katika chuo kikuu ardhi ilikuwa 25% kwa programs zote. Sasa hivi ni karibu 49. Kwa hiyo karibu nusu nusu sasa hivi tumefikia. Kwa hiyo tuna wanawake wa kutosha, tunawaendeleza katika taaluma zote, na kuna baadhi ya taaluma pale au programs ambazo wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo wanawake wamezipenda na wanashiriki vizuri na wanaingia kwa wingi. Kwanza wazitamani hizo programs zenyewe. Ziko nyingi, ukitamka ardhi ni neno moja, lakini huko ndani kuna masurveyor, yani wapima ardhi. Sasa hivi tunao watu wa remote sensing, tuna watu wa information system management katika kuendeleza mifumo ya ardhi, lakini pia tuna watu wa land management and evaluation, tunao watu wa real estate finance and investment, tunao watu wa town planning, tunao watu wa regional development planning, na tunao watu wa program ya community development planning, environmental engineering. Sasa hizo zote ni program ambazo ni za ardhi, lakini wanawake tunawakaribisha kwa wingi kuja ku apply na kushiriki. Cha msingi ni kwamba hatufanyi sema sasa kwamba kuna quota ya wanawake, hapana, lakini wao wana compete sawa na wanaume na wengi wanapata. Na siku moja ukipata nafasi, nadhani tarehe 3 au 4 tutakuwa na session ya zawadi kwa wanataaluma waliofanya vizuri. Utaona pale December, yes. Utaona wanawake wanavyofanya vizuri.
The reason why we are here is to be able to give women an opportunity to come together and discuss important matters of land governance. We are here to share experiences from the women who have gone ahead of us so that we can learn from the best practices from those women, even as we move forward to the future. We are discussing issues that have affected us in the past, issues that are currently affecting women, and issues that will affect us in the future, even as we set the trade. We're also looking at matters of land governance policy so that we are able to advocate the right policies that advocate for women in terms of inclusivity of land ownership and land administration and governance. For sure, This conference involves, it's an intergeneration. It has both the young, the middle and the old. Why? Because we want to encourage the young generation of women who are pursuing courses in land and build, who are aiming to be in land and build professionals, to join in and see that it's an attractive professional, so that they are able to do so much more even as they contribute to issues of land governance in their respective countries across Africa.